Sasa tuje kwa Waadventista wa Sabato. Miongoni mwa watu ambao tutakutana na ajali kubwa kama tusipokuwa waaminifu na watii ni hawa wanaoitwa Waadventista wa Sabato. Hawa ndio watu wa kitabu. Hakuna kanisa lolote ambalo litakataa kwamba Waadventista wa Sabato kwa karne nyingi duniani hapa ndio wameongoza kwa kufundisha Biblia, lakini pia kuwa na mwenendo mzuri kuanzia kwa wachungaji wao mpaka kwa washiriki wao, ndio wamekuwa watu wakiaminiwa sana katika dunia hii kufundisha Biblia, lakini hata kwa matendo kuwa watu wazuri. Ijapo kwa siku za hivi karibuni tumekuwa waasi. Lakini rudi kwa watu wa zamani, ilikuwa kwa Mwadventista Msabato, mtu anaitwa Msabato ilikuwa ni mtu anayeheshimiwa kulingana na matendo yake, kulingana na ujuzi wake katika Biblia. Wala popote alipo mtu wa imani nyingine akikutana na Msabato alikuwa anashusha magoti.
Enyi Wasabato.
Muislamu alikuwa anaweza kupambana na madhehebu mengine yote akawashinda, lakini alikuwa anapiga saruti akikutana na Msabato. Ulokole ulipokuja hapa miaka 80 ukaanza kusumbua sumbua tu imani, lakini ukasumbua Wakatoliki, ukasumbua Waluteri, ukasumbua sana kwa Waanglikana, ukasumbua kwa Wamethodisti, ukasumbua kwa Wamennonite. Ulokole haukusumbua kwa Msabato. Mlokole akikutana na Msabato alikuwa anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi nao, ndio waliokabidhiwa dhamana ya kufundisha ulimwengu huu Biblia. Lakini miaka ya hivi karibuni sisi nao tumejiunga upande wa adui. Matokeo yake tutapata ajali ambayo kwa kweli tutalia machozi yasiyo na mfutaji. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa